Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Sihami Online TV, nikupongeze wewe ambaye tayari umesha subscribe na kujihakikishia nafasi ya kupata taarifa zetu kwa wakati tu mara baada ya sisi kuwa tumezituma kwenye chaneli yetu. Lakini wewe ambaye bado hujasubscribe, nikumbushe kufanya hivyo, cause nafasi na muda unao wa kufanya hivyo, ili ujihakikishie pia kuwa miongoni mwa watu ambao wanaunda familia ya Sihami Online TV. Tunafahamu ligi kuu ya NBC Tanzania Bara imetamatika na Young Africans ametangazwa rasmi kuwa bingwa wa msimu 2023-24 na ushindi wake huu unaifanya Young Africans kufikisha rekodi ya kutoa taji hilo mara 30 katika ligi kuu ya hapa nchini Tanzania tangu kuanzishwa kwake. Sasa kumekuwa na mambo mengi sasa hivi yakizungumzwa, kubwa zaidi ni vikosi ambavyo vimesalia kwenye ligi kuu ya NBC na vile ambavyo vimeshuka, namna gani vinaboresha vikosi vyao, timu zao kuelekea msimu ujao na michuano mbalimbali ambayo itakabili, ikiwemo michuano ya FA kwa maana ya hapa ndani, lakini wale ambao wamequalify kucheza michuano ya kimataifa kwa maana klabu bingwa Afrika Azam na Young Africans, lakini Simba Sports Club na Coast wao watashiriki michuano ya Confederation. Namna gani wanasuka vikosi vyao ili kuleta ushindani kwenye wapinzani wao ambao watakutana nao kwenye hiyo michuano. Sasa kuna taarifa ambayo inamhusisha beki wa Young Africans Joyce Lomalisa Mutambala. Tunafahamu kwamba mkataba wake na Young Africans unatamatika mwisho wa msimu huu, lakini Joyce Lomalisa yeye binafsi ameweka wazi kwamba hatamani tena kusalia kwenye kikosi cha Young Africans kwa maana amegoma kuongeza mkataba na waajiri wake hao. Sasa wapi Joyce Lomalisa anakwenda ni swala ambalo lilikuwa likiumiza watu vichwa kutaka kufahamu kwa nini Lomalisa amegoma kusalia Young Africans. Tumeona baadhi ya wachezaji ambao wakiongeza kandarasi yao kudumu ndani ya kikosi cha wananchi, lakini kwa Joyce Lomalisa Mutambala amekuwa tofauti, na tukashuhudia Engineer Hersi, rais wa klabu Young Africans, siku za nyuma akiwa kule nchini DRC Congo kukutana na Moses Katumbi kuhusiana na huenda swala la uhamishi wa Philip Kizumbi, lakini alifika mbali zaidi kumtafuta beki ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala kutokea kwenye klabu ya FC Lupopo pale nchini Congo, na huenda akajiunga na miamba hii ya soka hapa nchini Tanzania, na tukamshuhudia msimu ujao kuja kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala akitajwa kama mbadala wake kufuatia Joyce Lomalisa kugoma kuongeza mkataba dhidi ya waajiri wake Young Africans. Sasa nini ambacho kimemsukuma? Sihami Online TV imekusogezea taarifa kuhusiana na beki huyo raia wa Congo Joyce Lomalisa Mutambala na kila ambacho kinazungumzwa, huenda beki huyo akatimkia kwenye matajiri wa Chamazi kule, nazungumzia klabu ya Azam FC, kuongeza nguvu ili kuimarisha zaidi kikosi chao. Sasa taarifa ni kwamba tetesi zinasema kuwa beki wa kushoto Young Africans Joyce Lomalisa huenda akatimkia Azam FC kwa mujibu wa tetesi ambazo zimetufikia, kuwa wapo kwenye hatua za mwisho na majadiliano yao kati ya Joyce Lomalisa na Azam yanaendelea. Klabu ya Azam FC inafanya usajili wa kuboresha kikosi chao kwa ajili ya ushiriki wa mashindano ya kimataifa kwa msimu ujao 2024-2025. Tunafahamu ligi kuu imetamatika, lakini nafasi ambazo Azam FC amemaliza moja kwa moja inampeleka yeye kushiriki michuano ya CAF Champions League ambapo Young Africans na Azam watashiriki kwenye michuano hiyo, lakini wekundu wa Msimbazi Simba na Coastal Union wao watashiriki pia michuano ya kimataifa, lakini kwa ngazi ya kombe la shirikisho. Sasa Azam FC tumeshuhudia akifanya baadhi ya sajili za maana kuhakikisha anaboresha kikosi chake na analeta ushindani katika michuano hiyo. Tunafahamu Azam sio mara ya kwanza kushiriki kwenye michuano ya kimataifa, lakini amekuwa akiwa na matukio ambayo hayaridhishi kulinganisha na kile ambacho mashabiki na wadau wa soka nasema kwamba Azam FC ni miongoni mwa timu bora, timu ambayo ina kila kitu. Sasa nini ambacho kinapelekea wao kutofanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa? Sasa huenda hizi sajili ambazo tunazishuhudia zikifanywa na Azam msimu huu zimekusudia. Tunaangalia kikosi cha Azam kabla ya hizi sajili kinaonekana kuwa kimesheheni mastaa ambao wanafanya kazi vizuri kwenye klabu yao, mtu kama Jibril Sila, lakini mtu kama Faisal Salim, Kipre Junior. Kwa hiyo huenda usajili wa Joyce Lomalisa Mutambala atakuja kuimarisha safu ya ulinzi, kwa maana kutakuwa na nguvu kubwa ya kasi ya mashambulizi. Ukimwangalia Joyce Lomalisa ni moja ya wachezaji ambao wana huo uwezo wa kutengeneza mashambulizi, kwa maana kupiga cross. Sasa Azam FC wanahusishwa moja kwa moja kumchukua beki huyu raia wa DRC Congo ambaye msimu wake na Young Africans unatamatika mwishoni mwa msimu huu. Nafikiri kushuhudia mechi ya Azam FC na Young Africans ya fainali ya FA, huenda Joyce Lomalisa akawa mchezaji huru, na huenda hiki kinachozungumzwa tukashuhudia msimu ujao akivaa uzi wa Azam FC na kuwatumikia matajiri hao wa Chamanzi pembezoni kidogo mwa Dar es Salaam. Hii ni taarifa ambayo Sihami Online TV tumeona tukutumie ili uhakikishe unapata updates zote. Nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, hujahakikishia nafasi ya kuwa mwanafamilia wa Sihami.